Wala mi sina hila, ila nafsi yangu inanituma kusema ya moyoni, wala sina kisasi. Nashukuru Mola huko nilikotoka na sasa nilipofika. Baby, mbona mi nilishakueleza yangu toka moyoni, utakinielewa.
Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae. Aye, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae.
Wanakuita Sugu.
Nani?
Wanakuita Sugu.
Kitandani sikuoni, naumia moyoni. Si ulisema kwamba umenipenda kwenye TV, LPCD ama diski. Sasa vipi Sister Dona leta zake mesi?
Bongo Legendary Music Festival ni tamasha linalowakutanisha wakongwe, ni tamasha la wasanii wenyewe wakishirikiana na TTC Club Gwambina, ambapo itafanyika tarehe 15, tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022. Na kauli mbiu yetu kama alivyosema mmoja wa waandaaji hapa ni sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Yeah.
Sawa. Tamasha hili linalenga wasanii wa namna gani? Kuna taarab, kuna bongo flava, kuna hip hop.
Okay. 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 Kwa sababu tumesema Bongo Legendary Music Festival, ina maana ni Bongo Flava. Inaanzia kizazi cha kwanza cha miaka 90, inakuja kizazi cha pili cha 2000, inakuja na kizazi cha tatu. Umeona? Ndio maana unaweza ukaniona mimi, unaweza ukamuona Mabaga Fresh, unaweza ukamuona Squeezer, unaweza ukamuona Suma G, unaweza ukamuona Hamagai. Ni mchanganyiko fulani hivi ambao wa ladha tatu tofauti, lakini zote malejendari. Ila hakuna mziki wa kizazi kipya huu wa sasa hivi. Wa yo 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 yo, a a. Tunataka zile punchline ukisikia za kina Jongwe.
Okay, kuna baadhi ya wasanii wanaonekana hawajafika leo hapo kwenye kuna sintofahamu yoyote kwamba hawa watakuwepo au watakuwepo labda leo wamepata dharura?
Aha. Leo tumepokea udhuru. Unajua sisi binadamu, unaweza ukaamka vizuri tu, labda umeugua, umepata matatizo. Kwa hiyo sio kwamba ambao hawajafika ni kwamba hawatakuwepo. Wengine kina Baby J wako Zanzibar, lakini tupo nao kwenye group. Umeona? Ehe, Pasha amepata msiba, kuna wengi wapo.
Kuna Mbidogi, kuna kina Vedi Anthony,
Kuna wote hawajaweza. Unajua leo ni siku moja iko busy sana. Wewe mwenyewe unajua kuna tuzo za muziki. Umeona? Sasa sisi kama Wakongwe ndio maana tumejitahidi kwanza press yetu hiyo asubuhi, ili jioni Wakongwe tutakuwepo pale kuungana na serikali na BASATA katika kuhudhuria tuzo zetu za muziki ambazo tuliziomba miaka nenda rudi, zimerudi.
Wakongwe mmesizi kidogo mtakuja na tamasha. Baada ya tamasha labda mtakuwa mnarudi tena kama zamani na vibe lenu, EP, album, narudi tena au ndo mnaishia tu matamasha matamasha basi?
Of course. Yaani maana ya hili tamasha ni kwamba utapata ladha zote ambazo ulizozisahau. Wakongwe wana nyimbo mpya ambazo wewe hujawahi kusikia. Sasa huu ndo muda hasa wa wewe sasa kusikiliza. Je, Mabaga Fresh wana kitu gani? DJ Snox ana kitu gani? You see, Bemada ana kitu gani? Of course mimi umekuwa unanionaona. Sister P pale ana kitu gani? Squeezer ana kitu gani? Umeona, utapata zile ladha ambazo ulizozimiss, lakini utapata ladha zao mpya kabisa kuonesha ubobezi wao katika hili jambo.
Sawa.
Yes.
Mtazamaji anatamani afahamu tamasha hili litafanyika wapi, kiingilio shilingi ngapi, na mgeni rasmi yeye kutakuwa na mgeni rasmi atakuwa na kama nilivyosema, kutakuwa na madj wa zamani, si hao ambao wale wanaojulikana pengine bado kwenye game wapo sasa hivi na mastaa wakubwa, hebu watambulishe hapo.
Okay. Okay. Yes. Yeah. Yeah. Kuna DJ White, kuna Venture, kuna nani mwingine?
Bon Love.
Bon Love, Papa Love, sio? Yaani kuna wengi, unajua hata mimi wengine yani ninawaona hivi nawaangalia. So kutakuwa Majizo, yani tumepata support Nico Track. Kwa hiyo tumepata support moja ambayo ni bab kubwa kabisa. Yani itakuwa ni ladha pekee yake. Unajua kwamba yani wewe hapo mwaka gani wewe? 2000 sio? Ndio ulikuwa unazaliwa. Sasa just imagine unazaliwa lakini umekuta wananiita Sugu, Stara ndo atakuimbia pale. Uona kwa unajiuliza tu nani?
Anakujibu tu Sugu, Sugu, Sugu. So vitu kama hivyo, can you imagine? Na litafanyika hapa hapa viwanja vya TTC Club Gwambina, halafu kiingilio kitakuwa 5,000 tu. Yaani special kabisa kwa Watanzania wote. Wewe wa 2,000 utaingia, upate ladha, baba yako lazima aingie, umeona, shangazi yako lazima aingie, kwa sababu wale wote wamekuja kwenye kizazi hichi hapa.
Wahenga wenzetu.
Yes.
Mazamadamu tunaita.
Yeah. Karibu.
Nimefurahi sana kuona kitu kama hiki kutoka kwa wakongwe au wajuzi wa muziki zaidi.
Kabisa.
Sasa natamani kujua kwa upande wenu mmejipangaje na soko la muziki, maisha baada ya tamasha, maisha baada ya tamasha.
Okay. Kitu cha kwanza kabisa lazima uelewe kwamba unajua ukishakuwa mkongwe legendary, ina maana una vitu vingi sana unavifanya. Mbali na muziki, watu washajiwekeza. Umeona? Kikubwa tunachotaka hapa kukionesha sio pesa kwanza. Tunaonesha utofauti wetu, ladha zetu, muziki wetu ulikuwaje, ukoje na unaendelea vipi. Kwa hiyo hatuko kushindana, ni tamasha linalowakutanisha wakongwe, kuleta ladha ya muziki Tanzania, kutamadunisha, si ndio? Bongo Flava, yani kuihuisha Bongo Flava ile yenye ladha ya zamani ambayo iendelee mpaka sasa, kwa sababu wengi wamekuwa wanawatosa malejendari wakijua kwamba labda wameishiwa, wana jipya, lakini hawa malejendari ndio wanakuwaga wanaleta shangwe kwenye matamasha yote. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ni kwamba tunafanya vipi utofauti wetu? Sisi tunakupigia kama unavyoona Sikinde, umeona Ngome Ukae, sijui Msondo Ngoma, taarabu asilia, kuna modern taarab, na sisi tunaleta Bongo Flava ile yenyewe ya zamani ambayo unaweza ukaimba na baba yako. Umeona? Yes.
Ngoja ngoja.
Swali langu kimsingi lilikuwa kwa mfano Baby Mada tumemjua huko kwenye Amore na nini na nini.
Aha. Yeah.
Sasa tunataka kujua baada ya
Ndio nataka niongezee hapo.
Aha.
tamasha Baby Mada tutamsikia labda akatutolea kitu fulani kingine, yani kile kipya tutakachokisikia pale kama kionjo.
Mhm.
Je, tutaendelea kumuona Baby Mada akiendelea kutoa track, kutoa track, kutoa track, ama ni tamasha mpaka tamasha?
Aha. Okay. Okay. Nataka ni kujibu ambapo nilikuwa nishasema kwamba ndani ya tamasha hili kutakuwa na media tour. Media tour ndo itafumbua mambo yote. Utapata kujua Baby Mada na track ngapi mpya, Mabaga Fresh na track ngapi mpya. Kwa maana ndio maana ya media tour. Ina maana haitakuwepo tu pale uwanjani, ndio safari imeanza.
Na kwamba kazi zitatoka, yani kazi zitatoka nyingi kwa sababu hapa kila mtu ana kazi zake mpya, sawa.
Kazi zitakuwa zinatoka. Yeah.
Kwa hiyo hii tamasha mwezi mzima wa promotion ndio utasikia nyimbo mpya za watu wengine ambao wa zamani wengi watatoa nyimbo zao mpya. Kila mtu atatoa nyimbo yake mpya. Kwa hiyo utapata nyimbo za zamani na mpya ambazo wataziachia kuanzia sasa.
Na maana ya tamasha hili ni kwamba wewe unamjua Mabaga Fresh, yule si alitoa tu tunataabika, lakini kumbe ana nyimbo zaidi ya 10 ambazo pengine hazikupewa airtime. Sasa huu ndo wakati wa wewe sasa kumsikia Mabaga Fresh yuko wapi, amefanya nini na anaendelea wapi.
Yeah.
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 Bushi part.
Bushipa.
Mambo shega.
Mambo shega.
Kicha kimempanda
Jeri. Baada ya kuvuta mneli, wengi walizani kalogwa na jirani, kumbe kicha imempanda kichwani.
ya kuvuta mneli. Wengi walizani kalogwa na jirani, kumbe ni bangi.
Tunatabika, tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, nasubiri kufa na kuzikwa.
Mabaga Fresh tumevigika, tumevigika na kufa na kuzikwa.
Bado wapo wengi. Mgodi wa Joji leo umetema rhymes, jiwe 10, jiwe 20, mstukate anas oblongata imekubali ni 90 degrees, no time for bullshit shit. Tunakaga tuna guns, mgaga na upwa jua na tibu fungus. Shimo limetema mistari kibao tu ndani ya fence, acha shangaa bas kama udag bas, vitu kibao tu napata kama hash na dash dash na hash ndani ya ashtray Z.
Njoo.
Kwa ubisi na hasira, mimi naja na kumisa vina, mimi na kwa makeke na marungu na wachina na wazungu wana dance na warabu na mablaki.
Sister P, njoo. Watakufuata hapa hapa.
Yeah yo.
Njoo Dazi Manduli. Yeah.
Sister Pinjo.
Dazi Manduli.
Maskini jeuri tumeshadata kutokana na ndoto zetu za linacha.
Haya.
Maskini jeuri tumeshadata, tunasulia mitego sisi tumenasa. Maskini jeuri tumeshadata kutokana na ndoto zetu za linacha. Maskini jeuri tumeshadata, tunasulia mitego sisi tumenasa.
Umaji. Twende.
Sema mazee.
Anakuja, anakuja. Watu wanachonga sana juu yangu. Watu wanapaka tope jina langu. Watu wanataka tumkosee Mungu wetu. Wanataka potosha dira yangu. Oya, nini visado? Watu tumejaza lumbesa na bado katika fani tunazidi kutikisa. Ni Sister P, Nyamwezi Ans na Plado, hatuogopi vishindo vyetu eti kwamba mko gado na bado mimi ni Sister P Idamdam na Tadeo. Pumbavu unauliza ningeimba nini Sister P? Asingekuwepo zaidi. Malumbano nimeshaacha mimi naelimisha. Nitakuja na marekebisho oyo.
Kula kona, kula kona, kona. I say kula kona, kula kona, kona.
Oya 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 oya.
Oya.
Oya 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 oya.
Oya.
Oya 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 oya.
Oya.
Yes, yes, yo man sekulu kama kawa.
Kinondoni.
Yo, nje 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 ndani, popote kambi babu weka maskani. Nje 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 ndani, kama ipo ipo tu kitu kimiani. Usani mgumu hata ukiuta ndumu. Yeah. Ikizidisha najua hata kunywa sumu. Yeah. Hey, gangari. Watu kumbe gagari. Yo, ili daluga kichuga chuga. Unenge sali mazambe tekea. Machizo anatamba na boda. Masela masize.
Wana misosi sana imba. Siku nyingi najiuliza. Ndani ya rap game. Pate kunielewa. Mabinti wa Kitanga wanajua kujipamba, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga. Kitu unachofanya Mungu yuko bize.
Zaidi yako.
Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Haya ninayoyasema ndio ninayaona mimi jamani, kuna vituko. Mtu ananawa miguu hajavaa kanda mbili mguuni, akimaliza kunawa miguu anakanyaga chini, sijui ndo anafanya nini. Uswahilini kuna vitu. Eh bwana, pombe pombe ukizidisha inakuwa noma. Pombe pombe ikikolea inakuwa so. Eh bwana.
Wanaokwenda jela sio wote, wanaokwenda jela sio wote, wengine wanakwenda kwa kesi, wengine sawasawia. Wanaokwenda jela sio wote majambazi, wafanya mahasi hapana, slota na kana. Utakuwepo. Mke wa mtu ni sumu, usijaribu chombeza, hata kuja ya kukute. Wanawake wamejaa kibao wa ukamu kumzungukia mke wa mtu kwenda kumpiga nao.
Tunakandia sana, sometimes tunacheza dili hatari sana. Tunawaza sana mpaka mavichwa yanaongezeka upana. Tunakandia sana, sometimes tunacheza dili hatari sana. Tunawaza sana mpaka mavichwa yanaongezeka upana. Yeah, DDP hapa.
Wala mi sina hila, ila nafsi yangu inanituma kusema ya moyoni, wala sina kisasi. Nashukuru Mola huko nilikotoka na sasa nilipofika. Baby, mbona mi nilishakueleza yangu toka moyoni, utakinielewa. Hizi ni habari tu na vijimambo vya magazeti, mara leo huyu kesho vile.
Huwezi kucheka wala kusifu, pengine labda umwone huruma. Kujitolea maisha yake kwa nduguze. Alikuwa mdogo mvulana, miaka 18 kaitimiza mwaka jana, na kidume pekee, nduguze wote wasichana walikuwa wako wanne na mwisho ni mdogo sana. Najiuliza, utakubali, utaridhika na
Tell me why umeniacha peke yangu, sema wo iyo iyo oh, mimi natamani wanatamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali mikushinda zao, so baby please, baby please, rudi nyumbani peke yangu mimi naona siwezi, Naweza. Yo, it's Mark Ademo, the African Soul Survivor. Yebe, me representing Wakali Kwanza.
Haya, chukua mic.
Unaona hatari.
Chukua mic.
Nashindwa kudanganya, eh?
Chukua mic. Chukua mic.
Take the microphone. Moyoni nilivyokupokea eh. Aye. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae. Aye. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae. Wanakuita sugu. Nani? Wanakuita sugu. Nani? Wanakuita sugu. Sugu, sugu, sugu. Wanakuita sugu. Nani? Wanakuita sugu. Nani? Wanakuita sugu. Sugu, sugu, sugu.
Sugu mzee wa vurugu.
Naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni. Si ulisema kwamba umenipenda kwenye TV, LPCD ama diski. Sasa vipi sister dona leta za kemesi, songola na fisi ndizo zako za binti kiziwi yuko fu, yani yuko bomba. Amendatisha mnyamwezi na ya bwana, pingu hapa takuwepo mazingira haya.
Yo, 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 solid ground family.
One time.
Ndani ya Bushi Party. Solid family.
Ground
Athumani akishalewa Anashindwa kujielewa.
Lewa. Lewa.
Talila lila tila lila.
Shisha limemkolea.
Sechereko.
Chereko.
Senderemo.
Nderemo.
Vifijo na mayo.
Na mayowe.
Kicha
Kimempanda jejeli baada ya kuvuta mne.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Solid Ground Family.
Yeah, tosha sana.
Yaisha.